Biashara wa mnyama punda katika kaunti za Nakuru na Narok sasa wameanzisha mikakati mipya inayonuia kukomesha masaibu yanayokumba mnyama huyo. Kwenye sheria mpya, mfanyabiashara yoyote anayehusika katika kusafirisha mnyama yeyote kwenye kichinjio atahitajika kuwa na barua rasmi iliyotiwa saini na chifu wa eneo analotoka. Haya yanajiri baada ya punda 15 kuibiwa katika eneo la Suswa na wengine watano kupatikana kwenye kichinjio cha Star Brilliant kilichoko mjini Naivasha.
You have to come for the LPO. After you take my LPO from this office, you will go to FET office, you get a no objection letter. After you get this no objection, you make a copy of no objection, because the original one has to be left at the market in that county where you are buying the donkeys. But you have to come with a copy of this, the original of this one, the movement permit. Then you have to give us the ID numbers of those people and the agreement of those people who have sold the donkeys to you. Number 4, you have to have a letter of a chief. Because you see, most cases, the chiefs are the ones who knows whether you have a donkey or you don't have a donkey, you don't own a donkey.